Mimi naitwa Michael Salali, ni mwenyekiti wa taasisi ya Foundation for Disabilities Hope. Lakini pia niko na ndugu zangu hapa. Niko na George pamoja na ndugu zangu wengine hapa. Tumeungana leo kama watu wenye ualbino katika kuadhimisha siku yetu ya kimataifa ya watu wenye ualbino. Kwanza kabisa naomba nishukuru sana Mungu kwa kuweza kutusaidia kufika siku hii ya leo. Lakini pia naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari John Pombe Magufuli, kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwa watu wenye ulemavu kuhakikisha kwamba tunakuwa na furaha. Takumbuka siku za nyuma maisha yetu yalikuwa ni maisha ya wasiwasi sana. Lakini kupitia uongozi wa awamu ya tano umejitahidi sana kuhakikisha kwamba tunaishi maisha salama licha ya changamoto ndogo ndogo ambazo zinajitokeza. Leo ni siku ya kimataifa ya watu wenye ualbino. Siku hii ni siku muhimu sana. Kwanza kabisa ni siku ambayo inatumika kuongeza uelewa kwa jamii juu ya ualbino. Tunauongeza uelewa kwa jamii juu ya ualbino. Lakini pia ni siku ya kukumbuka maisha yetu sisi kama watu wenye ualbino. Lakini pia ni siku ya kutathmini changamoto mbalimbali zinazotukabili kama watu wenye ualbino. Sasa leo tumekutana hapa. Sisi kama watu wenye ualbino tumekutana hapa kwa lengo kubwa moja. Kwanza, kuionyesha jamii kwamba sisi ni sehemu ya jamii. Tunaamini kabisa kwamba kupitia siku hii ya kimataifa ya watu wenye ualbino itatusaidia sisi kutusogeza karibu na jamii na kuondoa mtazamo hasi ulioko kwenye jamii juu ya ualbino. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, watu wenye ualbino sisi ni sehemu ya jamii. Na ndio maana leo umeona hapa sote tuko hapa. Lakini na nyinyi pia kama Watanzania tunaishi na nyinyi kwenye jamii, na wajibu wa kuhakikisha kwamba tunaishi kwa kushirikiana, tunaishi kwa kutegemeana, tunaishi kwa kusaidiana. Utofauti wetu sisi hapa na nyinyi ni ngozi tu. Hatuna utofauti mwingine. Yaani hakuna kilichopungua kingine zaidi ya ngozi yetu tu. Kwa sisi tunajiona kama ni sehemu ya nyinyi. Sasa mtazamo uliopo juu ya ualbino uondoke. Lakini kitu kingine ndugu zangu, siku hii ya kimataifa ya watu wenye ualbino, sisi kama Foundation for Disabilities Hope tumeamua kuiadhimisha kwa kuosha magari. Lengo kubwa la kuadhimisha siku hii kwa kuosha magari ni kutaka kuikumbusha jamii na kuionyesha jamii kwamba sisi ni sehemu ya jamii na tunaweza. Tunaweza kushiriki kwenye shughuli za kijamii, tunaweza kuungana na jamii katika matukio ya kijamii, tunaweza mambo yote ya kijamii. Lakini kingine ndugu zangu, tunajua kwamba sisi kama watu wenye ualbino tunakabiliwa na changamoto kubwa ya saratani ya ngozi. Maisha yetu yamekuwa hatarini sana kwa sababu ya saratani ya ngozi. Kwa hiyo tunaamua kupaza sauti kwa Watanzania, mtusaidie kuokoa maisha yetu dhidi ya saratani ya ngozi ambayo imekuwa ikiharibu maisha yetu kwa kiwango kikubwa. Tunatumia siku hii leo pia tutaosha magari, lakini fedha tutakazozipata katika uoshaji magari zitakwenda kununua mafuta kinga kwa ajili ya watu wenye albino ili zitusaidie kuokoa maisha yetu. Sababu saratani ya ngozi ndio adui yetu namba moja. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania wenzangu, ndugu wanahabari, nitaomba sana tusaidiane kupaza sauti hii. Lakini tunayo pia mipango mbalimbali kama taasisi ya Foundation for Disabilities Hope kuhakikisha kwamba tunamkomboa mtu mwenye ualbino dhidi ya saratani ya ngozi. Tunamkomboaje? Tunayo mikakati kadhaa ambayo Kama tukitekeleza mikakati hii inaweza ikasaidia kuokoa maisha ya watu wenye ualbino dhidi ya saratani ya ngozi. Na mkakati wetu mkubwa ni kuwa na huduma ya matibabu na upatikanaji rahisi wa kimatibabu, kwa maana ya kuwa na kliniki, kwa maana ya upatikanaji wa mafuta kinga kwa watu wenye albino ili tuweze kutoka kwenye changamoto ya saratani ya ngozi. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, sisi kama watu wenye ualbino tumeamua kukutana hapa kwa lengo hili. Lakini pia kingine niseme kwamba tunafahamu kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa ningewaomba Watanzania wote, watu wenye ualbino watakapokuwa na wanajitokeza kugombea huko kwenye maeneo, tupate nafasi, tusionekane kwamba ngozi zetu ndio kigezo cha kushindwa kupata nafasi. Kwa hiyo niombe pia tusaidiane kupaza sauti katika kuhakikisha kwamba tunashiriki kikamilifu katika uchaguzi. Nishukuru sana serikali, imefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba maisha ya watu wenye ualbino nchini Tanzania yanatengemaa. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, nishukuru serikali yake, na niwaombe wa Tanzania tuungane pamoja kuhakikisha kwamba tunamsapoti rais wetu ili aweze kuhakikisha kwamba anatusaidia kuweza kutimiza ile ndoto.
Kama alivyotangulia kusema mwenzangu Michael, mimi naitwa George Matias Ngina, pia ni mmoja wa founder wa Hope Foundation ambayo sasa inaitwa Foundation for Disability Hope. Kwa upande wangu mimi napenda sana kumshukuru Mungu kwa sababu this time around hii kitu ya Albinism Day kwamba ambayo inafanyika leo imefanyika kitofauti kidogo, kwa sababu tulikuwa tushazoea kwamba tutakutana kwamba kitaifa kwamba wote au nini, lakini kutokana na taasisi hii imeamua kuweka vitu kidogo kitofauti kwamba tufanye kazi fulani ili tuonyeshe jamii kwamba hata sisi pia we are capable of doing something. Kwa hiyo kwa upande wangu napenda kushukuru kwa hilo. Pia naweza nikasema mimi ni mmoja mfano, kwa sababu hata sasa hivi nilipo hapa ni kudra za Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli naweza nikasema ni mfano mkubwa, kwa sababu yeye ni mfano wa kwangu mimi katika maisha yangu, kwa sababu alicheza katika, yani alinisaidia sana kwenye maisha yangu toka alivyokuwa waziri wa ujenzi hadi sasa ni rais. Kwa hiyo yeye alisaidia baadhi ya vitu vingi sana, aliniwezesha kufika nilipotaka, kama sasa hivi kupata malezi na pia kusomeshwa. Kwa hiyo ni moja ya watu sana waliosaidia, bila kumsahau pia Mheshimiwa Mzee Pinda, waziri mkuu mstaafu. Tunakumbuka vizuri wote kwamba alikuwa ni kati ya kiongozi ambaye alikuwa anapigania haki zetu sana. Sasa tukijaribu kurudi nyuma, tunaona kabisa kwamba hadi sasa hali kuwa shwari bila ya watu viongozi wa serikali au bila ya watu hao muhimu niliowataja, kidogo tungepata matatizo sisi wenyewe. Hata sasa hivi tukiangalia tuna participate kwenye vitu vingi, japokuwa yale nini discrimination ya chini chini bado zipo, lakini sio kama kipindi vya nyuma. Kwa hiyo napenda sana kushukuru kwa hilo. Sasa kitu kingine ambacho mimi naweza kusema ni kwamba napenda kusisitiza kwenye swala ambalo mwenzangu alishaliongelea. This year ni tunafanya election. Kwa hiyo kutokana na ile hali kufanya election au kutokana na katiba yetu ya Tanzania inatubidi tufanye election. Katika kujiandaa na election vitu vingi vinatokea. Kuna wengine tamaduni za ajabu ajabu za mwanzo ambazo kidogo bado zinaendelea kutumika. Kwa hiyo ningependa kuwaomba Watanzania na pia kuwaomba nyinyi waandishi wa habari kutusaidia kupigana na ile hali, kutoa awareness kwa watu ambao kidogo wanahisi kwamba tamaduni za kizamani ndio lengo lao au ndio kitu ambacho kinaweza kuwapelekea kuachieve kitu anachokitaka. And that is not true, kwa sababu huwezi kuniambia kwamba when you take my hand or kama uchukue kidole changu you become rich. Sidhani kama ni ukweli. Kwa hiyo ningeomba wote Watanzania tushikamane, twende mbele, tufanye kazi kama rais wetu alivyosema. Pia Tusaidiane kupigana na hili tatizo ambalo liwepo. Napenda pia kuomba au kuwaomba Tanzania, uchaguzi huu uwe uchaguzi wa amani, uchaguzi wenye haki, uchaguzi ambao utafanya hata dunia nzima ijue kwamba Tanzania uchaguzi wao uki namna fulani. Ni kama sasa hivi tunavyojua, rais wetu wa Tanzania ndio the most president ambao kila nchi au dunia nzima inamwangalia. Kwa hiyo kutokana na hiyo hali, basi tufanye mfano au tuchukue mfano wa rais wetu ambao unaweza kutufanyia sisi au kutusaidia sisi kuendeleza na kutunza amani ya nchi yetu, na pia kuonyesha dunia nzima kwamba Tanzania is the best place where a person or people can come and stay au achieve their goals. Kwa hiyo hayo tu ambayo naweza kuyasema, na pia tunaomba pia kuwakaribisha kwenye hatua ambayo tunaenda kuifanya kwamba kuosha magari. Lakini mimi sidhani kama naweza kuosha magari peke yake, kwa sababu tunaweza hata kulima. I can take, nani mimi naweza kuchukua jembe langu nikalima vizuri tu. The only difference ni kwetu sisi is just the skin. Ni melanin cells ambao ndio zime kidogo hatuna. Lakini the difference ni skin color basi. Kwa hiyo mimi na wewe hakuna tofauti wowote. Watu wengi wanasema kwamba sijui mimi siwezi nikaoa mwanamke mweusi. Nani aliyosema? Haiwezekani. Naweza nikaoa mtu yoyote and I can get, naweza pia nikapata mtoto yoyote, kwa sababu unajua sisi wanasema kwamba sijui ukiolewa na nani na nani sijui albino unapata mtoto albino. Wangapi wameoa wengi ambao kidogo hata wanapata watoto wa kawaida tu. Kwa hiyo mila potofu na fikra potofu naomba kidogo tuziweke pembeni. Let us focus on what something ambayo inaweza kusaidia sisi wenyewe, watu wenye ulemavu wa ngozi, Watanzania wote, na pia naomba tushirikiane na tudumishe ushirikiano kati ya sisi na pia na watu wote Tanzania na Watanzania wote.
Kwa majina naitwa Esther Kulo Kaganda. Nimeshirikiana na taasisi ya Foundation for Disability Hope katika kusherehekea siku yetu hii muhimu, siku ya uelewa kwa watu wenye ualbino. Sitakuwa na mengi sana ya kuongea kwa sababu naona vitu vingi vimeongelewa. Hata nikiongea nitakuwa kama narudia. Ila napenda kusisitiza sana kwa jamii yetu kuhusu sisi. Sisi ni watu ambao tunaweza kila kitu. Na nafikiri kwa wanaokaa na sisi wanaona kuna vitu vingine sisi tunaweza kufanya, lakini wao pia hawawezi kuvifanya. Kuna vitu vingine darasani tunaweza tukawazidi katika akili la darasani, lakini wenyewe pia wakawa wako chini yetu, wanatuomba sisi msaada. Kwa hiyo ni sisi na sisi pia tuna uwezo wa kufanya chochote ambacho mtu ambaye hana ualbino anaweza akafanya. Kingine ningependa kuishauri jamii kutotunyanyapaa na kutuona kama hatuwezi. Pia ningependa kuomba mtakapoona mtu mwenye albino labda yuko juani, sehemu yoyote pale kwenye mambo ya service za serikali popote pale, mumsaidie hata kwenye mstari. Kuna wengine unaweza kuwa wako kwenye mstari labda kule NIDA, hata kutoa tu nafasi yule mtu mwenye albino afike pale mbele kwa haraka atoke juani, hawataki. Akati wenyewe hawawezi kukaa katika sehemu yenye jua kali. Kwa hiyo ninaomba wa Tanzania wenzangu na wanajamii wenzangu, mkiona mtu mwenye albino yuko kwenye sehemu ambayo ni ya jua na anahitaji kupata service pale, tafadhali naomba muachie nafasi apite, ahudumiwe haraka, aondoke katika eneo hilo, kwa sababu jua sio rafiki kwetu katika ngozi zetu, yatuletea saratani.